Ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2024, anauanza vyema sana Jaymondi baada ya kupostiwa kwenye account ya YouTube huko Instagram yenye wafuasi milioni 30. Of course big shout out kwako Jaymondi kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Jaymondi amepostiwa kwenye akaunti hiyo pamoja na baadhi ya dancers kutoka mataifa tofauti tofauti, kwa sababu kama utakuwa unakumbuka vizuri, msanii Tyla kutokea South Africa aliachia albamu yake. Albamu hiyo kuna ngoma nyingi. Of course YouTube wamekuwa wakipromote albamu hiyo toka ilipotoka, lakini kwa sasa wametia nguvu sana kwenye ngoma namba 10 inayojulikana kwa jina la Art. Sasa Jaymondi ni mmoja wa watu ambao wamefanya challenge hiyo, lakini pia alipostiwa kwenye Insta story mapema sana akifanya challenge hiyo pamoja na baadhi ya dancers wengine kama nilivyokuambia kutokea mataifa tofauti tofauti. Sasa Jaymondi amekula shavu hilo, lakini pia hawakuishia hapo kumposti tu, ilibidi wamtagi kabisa. Waliweka picha 4, picha yake ndio ya kwanza kabisa katika hizo picha 4 zilizoambatanishwa. Lakini pia hapa YouTube waliweka caption inayosomeka kama "Can you dance like Jaymondi?", lakini pia wakamtagi mtu mwingine anaitwa Chrissa Jackson, lakini pia Mati Stefanina. Of course huyu jamaa ni dancer mkubwa sana kutokea Marekani, lakini pia yupo mtu kama Regina Neighbor, afu akasema kwamba "Then join Tyla Art." Hii ndio hiyo ngoma namba 10 inayopatikana kwenye album ya Tyla Challenge on Shorts, afu akaweka #FreshOutTheGallery. YouTube wamekuwa wakisupport sana wasanii wengi wa Africa, lakini recently wamekuwa wakimsupport Tyla. Of course as we all know, Tyla pia amechukua Grammy ambayo aliwagaragaza wakubwa wengi kutokea Africa wakiwepo akina Burna Boy, Asake, lakini pia Davido. Lakini sasa big story leo ni kumhusu Jaymondi, amekula shavu hilo, lakini pia hawakuishia hapo, Watanzania walikuja kucomment kwenye page ya YouTube. Zuma Udako alisema kwamba nyie raha, akaweka bendera ya Tanzania akasema niko hapa kumpa hongera Jaymondi. Lakini pia hawakuishia hapo, walikuja watu tofauti tofauti kuja kucomment hapa. Watanzania pia wakaja wakacomment. Kuna huyu mmoja anasema kwamba Wazaramo walivyojazana humu sasa, akiweka hii moja ya kucheka. Of course ni kitu kizuri sana kwa sisi wa Tanzania kitu kama hichi kutokea kwa mtu kama huyu. Of course Jaymondi pia ni mchekeshaji, lakini pia ni dancer ambaye anafanya vizuri sana na amekuwa mara kadhaa akifanya hizi challenge za ngoma tofauti tofauti, lakini pia ameonekana mataifa mbalimbali ikiwemo Denmark, ikiwemo Uingereza akiwa anafanya hizi challenge. Of course imemlipa kwa kiasi kikubwa, na sasa kama tunavyoona YouTube bwana wameamua kumpa shavu. Lakini kuna huyu mwingine akasema afu uzuri mimi na Jaymondi ni ndugu, yani mama yake na mama yangu ni wa mama, akaweka emoji ya love akifurahia. Mwingine akatag pale kabisa Jaymondi, akaweka bendera ya Tanzania, afu akaweka bro. YouTube walikuja wakamjibu, wakamtagi huyu jamaa anaitwa Kihio the One na kumwambia kwamba releasing his inner tiger. Of course hichi ni kitu kizuri sana, mpaka unaona YouTube wana reply comment za Watanzania ambao wameenda kumpongeza huyu bwana. Lakini pia Dr. Ulimwengu amepita hapa, ambaye huyu ni manager of course wa Jaymondi, ambaye Jaymondi huyu jamaa ndo anasimamia kazi zake, alimpa hongera na kwa hichi alichokifanya. Lakini pia Mashalavu Don Dada alipita akamtagi Jaymondi, akaweka na bendera ya Tanzania, afa akaweka brother, akaweka na emoji ya love. Lakini mwingine alikuja hapa naye Mtanzania akapita kwenye comment akasema kwamba hadi YouTube wanakuposti sasa hivi, kweli umetoboa kaka. Kitu kikubwa sana hichi. Jaymondi akamtagi pale akaweka na bendera ya Tanzania. Mr Black OG alimtagi Jaymondi akasema it's okay na mimi naimba. Ni kitu kikubwa. Tanzania wamekuwa wengi, wamepita kwenye comment, wamefurahia hichi kilichotokea kwa Jaymondi, lakini pia na imani yeye mwenyewe pia amefurahia sana. Sio kitu kidogo mzee wangu kupostiwa kwenye account ya YouTube official ambayo iko verified ni kitu kikubwa sana. So mimi naitwa Public Figure kutoka Lokoma TV. Sasa cha msingi ni hivi, unatakiwa upite pale YouTube usubscribe, lakini pia ukisha subscribe utakuwa wa kwanza kupata all info au update zote za kiburudani, za kimichezo, lakini pia za kitaifa. Utakapopita Instagram ukaamua kutufollow, ukalike, lakini pia ukawa una comment pale, utatisha pia, kwa sababu utakipata kile kile utakachokuwa unakipata YouTube. Habari zitakuwa zinakuja huko na huko. As I told you, mimi naitwa Public Figure. Mega shout out kwako Jaymondi, big brother, Tanzania to the international. Bye bye.